Taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kwamba hatimaye Stephen Bertrand Munyakho, Mkenya aliyekaa gerezani Saudi Arabia kwa miaka 14 akiwa anakabiliwa na hukumu ya kifo kwa kosa la mauaji, amerejea nchini. Munyakho alitua usiku wa kuamkia leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA. Machozi ya furaha yalimdondoka mamake mzazi Dorothy Kweyu ambaye alimpokea mwanawe huku akikaribishwa kwa ngoma, sala na sherehe za kuungana tena na familia. Kurejeshwa kwa Munyakho kulifuatia juhudi za kidiplomasia ndefu na kali kati ya serikali ya Kenya na Saudi Arabia zilizoongozwa na Rais William Ruto, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na katibu wa Wizara ya Masuala ya Nje Daktari Korir Sing'oei. Serikali ya Kenya iliingilia kati baada ya hukumu yake ya kifo mwaka 2024 ambapo Rais William Ruto aliwasiliana moja kwa moja na Crown Prince Mohammed bin Salman wa Saudi Arabia ili kuharakisha kutekelezwa kwa hukumu na ambapo akaomba nafasi ya kuwezesha mazungumzo ya kidiplomasia.
I'm glad to be back home in Kenya. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom.
Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. Asanteni sana.
I wish to convey our very sincere gratitude to the government of the Kingdom of Saudi Arabia for accepting our efforts to be able to address this breach of the law and ultimately ensure the safe return of this good man to his family. On behalf of the government, I really want to thank especially the Cabinet Secretary and who is the Prime Cabinet Secretary of the Republic of Kenya for Foreign Affairs, Dr. Musalia Mudavadi, for his work and his commitment.
Naam, na tukitoka